Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Moja kati ya habari kubwa ambazo zina trend kwa siku hii ya leo ni pamoja na taarifa ya mwanasheria wa Kenya kuingia mahakamani kwenda kuwashtaki wale wote waliohusika na mateso mpaka kifo cha Bwana Yesu. Inaweza kuwa ni habari ya kukushangaza kidogo ama unaweza usiamini, lakini ukweli ndo huo bana. Jamaa kaingia mahakamani kudai haki itendeke. Okay, mimi nataka nikusimulie mkasa mzima jinsi ilivyo, lakini kabla ya yote nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku. Yes, mwanasheria huyo wa Kenya jina lake anaitwa Dola Indidis, ambaye yeye aliwahi pia kuwa msemaji wa mahakama nchini Kenya. Yes, kwa hiyo ni msomi kabisa huyu na mbobevu wa sheria. Yeye alisema kwamba amefikisha shauri hilo kwenye mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, International Court of Justice, iliyopo The Hague, Uholanzi. Indidis katika mashtaka yake anahoji kesi isiyo ya haki dhidi ya Yesu Kristo, lakini pia kifungo, adhabu na hata kifo chake jamaa anahoji. Na anasema kwamba ushahidi wa namna Yesu alivyotendewa kama ilivyoelezwa kwenye Biblia Takatifu upo wazi kabisa, na atasimamia nafasi yake kama marafiki wa Yesu kutafuta haki. Alright, Agosti 2007 alifungua kesi hiyo kwenye mahakama kuu ya Nairobi kwa niaba ya marafiki wa Yesu. Hata hivyo, mahakama mwaka 2011 ilitoa uamuzi kwa kusema haina mamlaka ya kumuomba mtoa maombi kwenda ICJ. Indidis yeye anataka ifahamike ni uhalifu gani alifanya Yesu Kristo hadi kufikia hatua ya kushtakiwa, na anaitaka mahakama itamke kuwa mwenendo wa mashtaka dhidi ya Yesu Kristo haukufuata taratibu za kisheria kwa wakati huo na hata sasa pia. Amenukuliwa akisema mahakama ya ICJ imewasiliana na mimi, sasa nasubiri tarehe ya kwenda Uholanzi kusikiliza kesi hiyo. Alisema hivyo Indidis. Lakini pia Indidis aliendelea kwa kusema, nimefungua kesi hii kwa sababu ni jukumu langu kuenzi heshima ya Yesu, na nimekwenda ICJ kutafuta haki kwa ajili ya mtu kutoka Nazareth. Kesi hiyo sio kwa masuala ya kilokole, ni kuhusu sheria na ni jukumu la mahakama kusaidia maendeleo ya sheria. Alisema hivyo Indidis. Aliendelea kwa kusema kuwa amekwenda ICJ kuhoji hukumu aliyopewa Yesu, kwamba alihukumiwa kwa makosa na alituhumiwa bila kufanya kosa lolote lile. Indidis alisema japokuwa walalamikiwa wengi kwa sasa ni marehemu, bado anaona uzito wa kesi na kwamba itaweka utaratibu kwa siku za baadaye. Kesi hiyo kwa mara ya kwanza ilifikishwa Mahakama Kuu ya Kenya chini ya kifungu namba 65 na namba 67 cha katiba ya Kenya ambayo sasa imerekebishwa. Walalamikaji wa kesi hiyo ni marafiki wa Yesu kupitia kwa Dola Indidis ambao wanawashtaki mtawala wa Roma, Tiberius Pontius Pilato ambaye ni gavana wa Judea, lakini pia Anas, padri mkuu wa Wayahudi, kiongozi wa Wayahudi, walimu wa sheria wa Kiyahudi, Mfalme Herode, Jamhuri ya Italia na taifa la Israel. Kwenye kesi hiyo, taasisi ya kiraia ya kutetea haki ya Kenya na Humphrey Odanga Achala wameorodheshwa katika sehemu ya watu wenye maslahi na kesi hiyo. Alisema ametumia kifungu cha marafiki wa Yesu kwenye Agano Jipya kufungua kesi hiyo. Walalamikaji wamezitaja nchi za Italia na Israel kwa kuwa nchi hizo hata baada ya uhuru zimeendelea kutumia sheria za utawala wa Roma na zile zilizotumika kumsulubu msalabani Yesu Kristo. Padri mkuu wa Wayahudi Kaipas anatuhumiwa kumkamata Yesu, kumshtaki kwenye mahakama isiyo halali, I mean kangaroo court, na kumtia hatiani kwa mashtaka ya kidini yaliyoangukia kwenye adhabu ya kifo, na hakutaka Yesu ahoji mamlaka yake. Alidai Pilato hakumtia hatiani Yesu, lakini alitoa hukumu ya kumuua ili kuleta amani. Amenukuliwa akisema haikuwa sahihi Pilato kushuhudia mtuhumiwa akipigwa. Alisema hivyo Indis na kuongeza kuwa jaji lazima alisimamie haki za watu wote na aina zote za ukiukwaji wa sheria. Ameongeza kusema kuwa miongoni mwa waliokuwepo akimshambulia usoni walimtemea mate, walimzaba vibao, walimdhihaki na kumwona kuwa mtu aliyestahili kifo. Alisema hivyo. Mlalamikaji pia alihoji mfumo wa maswali yaliyotumika wakati wa kesi, uchunguzi wakati kesi inasikilizwa na hukumu ya Yesu Kristo, adhabu alizokuwa akipewa wakati kesi ikiendelea na ukweli wa taarifa zilizotumika kumtia hatiani. Alisema kilichofanyika ni uvunjaji wa sheria na haki za kibinadamu. Amenukuliwa akisema Yesu alikuja duniani kama binadamu, sasa hakupewa fursa ya kusikilizwa na hakuna aliyezungumza kwa niaba yake. Indis alisema ametumia miaka 10 kuifanyia kazi kesi hiyo, ikiwamo kukusanya ushahidi kutoka kwenye Biblia. Ushahidi wote umo kwenye kumbukumbu za Biblia, huwezi kuidharau Biblia, aliongeza hivyo Indidis. Alisisitiza kwamba hata baada ya Yesu kufa haikutolewa nafasi yoyote ya kusikilizwa kwa rufaa ya aina yoyote. Hivyo yeye ameamua kufanya hivyo akiwa kama rafiki. Alizungumza kuhusu kesi hiyo mmoja wa maofisa ICJ na alisema mahakama hiyo haina mamlaka kuhusiana na kesi ya aina hiyo kwa sasa, kwa kuwa inajihusisha zaidi na kesi baina ya nchi na nchi, hivyo ni vigumu kushughulikia kesi ya aina hiyo. Yes, basi kama hii ilikupita, basi hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kutoka huko nchini Kenya, nchi ambayo kila siku imekuwa na vituko na mikasa kibao. Huyu hii leo amekuja kuibuka na hili la kwenda kuwashtaki wale wote waliohusika na kesi ile iliyomhukumu Bwana Yesu Kristo na kupelekea mpaka kifo chake. Una maoni gani kuhusiana na hili? Je, huyu jamaa unamuunga mkono ama unahisi ni nini kinachoendelea kwake yeye? Hebu tuachie maoni yako hapa chini, au unahisi pengine anatafuta umaarufu kama Mwijaku tu? Tupe comment yako. Hizi ni stories za Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.